Shirika la habari la kutoka Australia la SBS Swahili limefanya mahojiano na Dr. Annefrida Kisesa ambaye ni mkazi wa Australia kuhusiana na swala la kwa nini Watanzania wengi wanapinga mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirika linalofanya shughuli za kibandari duniani la DP World ambalo linatoka katika nchi za Falme za Kiarabu, Dubai. Mwandishi wa habari wa shirika la SBS Swahili amefanya mahojiano na Dr. Annefrida Kisesa, na Dr. Annefrida Kisesa anaendelea kufanya mahojiano na mwandishi wa habari wa shirika la SBS Swahili ambalo lipo katika nchi ya Australia. Hebu tumsikilize Dr. Annefrida Kisesa, ni nini hasa maoni yake kuhusiana na sakata hili la bandari hapo katika nchi ya Tanzania.
Lakini tuanze kwa kionjo tu kidogo cha makala ambayo yako hapo mbele, tukizungumzia hoja nzima kwa nini Watanzania wanapinga mkataba kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World.
Tunapinga kwa sababu taratibu sahihi kwanza hazikuchukuliwa, halafu na mkataba ambao tumeuona ambao tumeupata sio kwa njia rasmi au kuwekwa vizuri. Vifungu vilivyomo mle katika ule mkataba unaonekana ni mkataba mbovu kabisa, ambao kuna vitu vingi naweza kuongelea. Unachukua nguvu ya Watanzania, unachukua rasilimali ya Watanzania kuiweka kwenye mikono ya wageni.
Sauti ya Daktari Annefrida hapo akiweka wazi mabovu na kutofuata zile hatua zinazostahili ama utaratibu unaofaa kwa kuweza kutoa kandarasi za mkataba huo ambao umetiwa saini kati ya kampuni ya DP World ya Dubai na serikali ya Muungano wa Tanzania.
Huyo ni mtangazaji wa SBS Swahili ambaye amefanya mahojiano kwa kupitia sauti na Dr. Annefrida Kisesa moja kwa moja kutoka katika taifa la Australia, wakizungumzia jinsi ya upatikanaji wa mkataba huo uliofanywa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Falme za Kiarabu ya Dubai, na ni kwa nini hasa Watanzania wengi wanapinga mkataba huo na kudai haki zitendeke na kurekebisha mkataba huo. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, na kuleteni ni nini hasa maoni ya Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, na Dr. Annefrida ni kama vile mlivyomsikia alivyofanya mahojiano na shirika la habari la SBSC la kutoka katika nchi ya Australia. Huyu ni mtangazaji wenu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, nikiwaleteni matangazo haya moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, na Abdul Shatri ambaye ni producer wa vipindi vyetu huko Washington DC atarusha upande wa pili wa Swahili Villa Online TV pamoja na huku American Swahili News. Kwa hiyo basi msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu pamoja na matangazo yetu yote ya siku zote, hususan kipindi chetu maalum cha Good Morning Africa. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula, nikuwaleteni matangazo haya moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina.